Imefunguka.
Naitwa Pius Francis Mrema na nafanya biashara ya usafirishaji wa abiria kwa kutumia pikipiki almaarufu kama bodaboda. Nipo hapa katikati ya mji wa Morogoro maarufu kama sehemu ya stendi ya haisi ya zamani. Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naweza kusema kwamba anaendeleza utaratibu wa kiuongozi katika Jamhuri yetu ya Muungano kwa kuendelea kutekeleza yale ambayo yana manufaa kwa Watanzania kama Watanzania, kama vile kuilinda tunu ya taifa letu kwenye sekta ya amani. Tumeiona ndani ya miaka hii inayokimbilia mitano kwamba amani ipo ndani ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Maendeleo ya taifa letu kama vile tunavyoona standard gauge imeanza kazi. Kwanza hapo tunampongeza kwamba ameendeleza ujenzi huo wa reli ya mwendokasi na mpaka leo hii Watanzania wanafurahia kuitumia reli ya mwendokasi na tunampongeza sana kwa hilo. Na ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere katika kuhakikisha kwamba umeme unapatikana wa kutosha ili kutoa fursa kwa vijana katika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naona anaendelea na kwa kasi katika ujenzi wa bwawa hilo ili tuhakikishe kwamba Tanzania tunapata umeme wa kutosha. Kiufupi tunasema kwamba Mheshimiwa Rais yuko vizuri na tunampongeza kwa hilo. Kwa ushauri wangu tu kama mwananchi ningesema kwamba aendelee na kasi hiyo. Tunaona anatoa elimu ile bure kwa taifa letu inaendelea, ameendelea kuiongoza. Anatoa mikopo kwa wanafunzi waliofanikiwa kwenda vyuo vikuu, kwa hili kwa kweli tunampongeza. Na ajira zinaendelea katika serikali yetu, tuna hilo tunampongeza. Mimi kwa nafasi yangu tu kama mwananchi, mimi nasema kwamba ningepata nafasi ningeshauri tu kwamba kwenye sekta ya tuseme kwenye swala la uzalendo tu kuhakikisha kwamba kila anachokifanya kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa manufaa ya Watanzania, basi tuweke uzalendo katika kuvitunza.
Sio ndoto tena.
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.